Jana Zuchu alijifungua. Tuliona watu tofauti tofauti waliweza kufika pale, kina Rayvanny, Vanny Boy wakamwaga vibunda, Ommy Dimpoz, kina Baba Levo na watu wengine tofauti tofauti. Lakini pia DC Mwijaku aliandika kwamba anatamani kuweza kumuona Harmonize, anatamani kumuona Mama Dangote, akiwataja watu wengine tofauti. Before kuja kwa issue ya Harmonize kutajwa na Mwijaku, tuliona live Vanny Boy kufika kwa Diamond. Watu wakasema wow, Vanny Boy bado ni mtu poa sana kwa Diamond licha ya maneno katikati hapa, kamwaga kibunda sana. Moment ya Vanny Boy kuonekana pale unaichukuliaje?
Mimi kwangu mimi sishangai kwa sababu Vanny Boy si familia ya Wasafi long time ago. Yes, na ndio maana Vanny Boy akiona vipi anapiga collab na Diamond, sababu anapiga collab na wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi kwangu mimi Vanny Boy siwezi kumzungumzia kwa engo tofauti kwa sababu ni moja ya familia yake. Toka alivyotoka haja move on kuhusu Wasafi. Sawa, ni bado yuko pale pale. Umeelewa? Kwa hiyo Vanny Boy siwezi kumshangaa kwa sababu Vanny Boy toka atoke Wasafi, ndio bana, bado ni familia ya Wasafi. Na ndio maana hata kuna makolabo mengi anafanya bado yuko na Wasafi. Ila swala la Harmonize sasa bana, ukimzungumzia kwenye engo ya bosi wangu kwenda kwa Zuchu, si ndio bana? Sijui na siwezi kumuongelea kwa hili kwamba aende au asiende kwa sababu huyo ni mtoto. Sawa bana, na yeye ana ugomvi na Diamond au ana vita na Diamond, si ndio bana? Sio Zuchu. So kama anaona kuna nafasi ya kwenda kumuona Zuchu na mtoto wake, I don't care, inawezekana. Lakini kama anaona nafasi hamna, ni vizuri nayo vile vile, kwa sababu hatuwezi kutoa airtime au sio bana, kwa vitu ambavyo si hatuwezi kuvifanya, si ndio bana? Sababu kumbuka Harmonize kitendo cha kwenda pale, si ndio bana? Yaani ni sawa sawa, si ndio bana? Na tukio zima, si ndio bana? Atalibeba nani? Harmonize. Kitendo cha kufika pale, yani content zitakuwa nyingi na tukio zima Harmonize atalibeba. Kwa hiyo kwangu mimi akienda itakuwa sawa, asivyoenda itakuwa vizuri. Yes.
Jana bwana mtoto mpaka sasa hivi inavyosemekana milioni 500 zimeweza kutoka, watu wamechanga sana pesa pale, lakini kitu ambacho kinatengeneza maswali mengi, kwa nini bibi aonekane? Bibi kaishia tu kumpongeza Instagram. Unahisi kuna nini kinaendelea between
Masuala ya milioni 500, masuala ya milioni 100, masuala ya bilioni 1, masuala ya milioni 200, mimi sitaki kujua. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Zuchu kapata mtoto wa kike na mwisho wa siku maisha yaendelee. Hayo mambo ya pesa, mambo ya content, mambo ya mitandao watajua na wenyewe. Sawa bana.
Watu wanajiuliza kwa nini bibi aonekani kila tukio.
Na sio bibi aonekani. Kwani kila siku mimi ninavyokuambia kabisa kama Bi Sandra hampendi Zuchu au Bi Sandra amfagilii Zuchu, mnashindwa kunielewa. Si ndio? Mbona mnashindwa kunielewa? Bi Sandra alivyozaliwa mtoto wa Zari hakuwepo? Alikuwepo. Wa Natasha alikuwepo? Alikuwepo. Si ndio bana? Vitu tofauti. Hawaelewani kabisa. Long time ago toka kipindi hicho Diamond yuko Natasha, yuko na Natasha. Nani Tanasha, sio bana? Halikuwa mpendi Zuchu. Si ndio bana? Lakini mwisho wa siku asiyempenda, si ndio bana, ndio amekuwa mkwewe. Zuchu anatakiwa akue. Sawa? Zuchu anatakiwa move on. Zuchu anatakiwa afanye maamuzi magumu sana kwenye hizi nyakati. Sawa, kwa sababu kumpata mtoto isiyo suluhisho la Zuchu kuumizwa tena. Sawa, kwa sababu kipindi hicho hana mtoto anapigwa na vitu vizito. Sasa hivi ana mtoto, anatakiwa ajichunge sana na afya yake pamoja na mtoto. Sawa, yani maana yake asimake, yani akili yake isiende moja kwa moja kwa Diamond au Mwambino. Akili yake iende moja kwa moja kwa yule mtoto na yeye mwenyewe angalia afya yake, maisha mengine yaendelee. Lakini tukisema tuanze kuzungumzia option kati za Diamond pamoja na Zuchu, ni mahusiano ambayo hayana mbele wala nyuma, ni mahusiano ambayo ni ya kitoto, ni mahusiano ambayo kila siku vitimbo vitimbo viishi, ni mahusiano ambayo kila siku Dazula analia, ni mahusiano kila siku Dazula kila siku anarudi nyumbani kwenda kushtaki, si ndio bana? Sasa ifike hatua, kwa sababu sasa hivi wameshapata mtoto, kama unahitaji kukaa pamoja, si ndio bana? Basi mwambie anatakiwa atulize sasa hivi akili, sababu kumbuka mtoto ni mdogo na mtoto kila siku abemendwi, sawa, na mtoto mpaka afike umri wake then ndo mwanzo kufanya mambo yenu ya dunia. Lakini kwa hali ambayo naiona sasa hivi, tuwaombee dua ufike mbali na mtoto wao.